Mwalimu BabaJoan anasapoti vipaji. Sasa lakini katika kufanya hilo mimi nafikiri watoto anawapoteza. Kama kijana mmoja anamsupport yule anachelewa kila siku, akiingia hapa amechelewa hapa. Naye tena anataka awe msanii mkubwa. Ili akikaa majukwani baadaye atukane walimu wake. Walimu wamemfundisha, wamempa elimu, utaalamu, amejitambua, anajua kuvaa, anajua kutembea, si ameoa, si ana gari, ana nini. Anaanza kutukana walimu wake kwamba hawana hela, anatukana matusi kwamba hawana hela. Unaona, ndio wakifika majukwani kule wanaanza wametoboa maisha, wanaanza kutukana, sasa mwalimu Hamasi ulizani mimi nitafika wapi, hapa ni wapi?
Mume wangu. Kwa hiyo mume wangu, najua kama uko busy kusimamia hivyo vipaji vya wanafunzi shuleni, lakini kwa nini hata ukiwa nyumbani unanisahau mimi mke wako? Unajua kama mimi sipendi, najisikia vibaya. Mimi nimechoka. Kwa nini lakini unanifanyia hivi?
Mke wangu, nimeshaongea zaidi ya mara tatu mara nne. Inabidi na wewe uwe muelewa mke wangu. Mimi sifanyi kile kwa ubaya, lakini faida yake utakuja kuiona baadaye. Acha niendelee kupambana mke wangu.
Sawa, nimekuelewa mume wangu. Najua shule watoka saa 8 na imani mpaka saa 8:30 utakuwa ushafika. Nitakuwa hapa nakusubiria. Mimi sipendi hayo mambo yako.
Sawa mke wangu. Yaani siku zote ukiwa muelewa hivyo, nadhani hatutokuwa na magomvi humu ndani. Na pia mama akiwa amenuna kidogo namchekesha chekesha, yule ni mzazi wetu, sawa?
Sawa, ulikuwa ushasahau na ile koti lako.
Hivi kweli mwalimu Hamasi ndio vitu vya kumwambia na ugumu wote wa kufundisha mathematics ulivyo ndani ya nchi yetu hii? Unafikiri inatutia moyo sisi walimu wa math? Sisi wabaya wanafunzi au wanafunzi wenyewe hawaelewi?
Yaani Magesa unaosema uko sahihi. Unajua juzi nilimuona pale darasani anagombana na mwalimu Vike kwa sababu ya kuchelewa.
Madam Asha, kijana wetu ndio huyu hapa. Hebu njoo kijana, njoo kijana. Ndio anakuja saa hizi. Hebu piga magoti hapo.
Shikamoo mwalimu.
Niambie unatokea wapi? Marhaba. Sasa hivi muda huu unaingia, ni muda huu anaingia, muda huu unaingia, unatoka wapi sasa?
Shikamoo mwalimu. Muda wa kufika shule muda huu kweli? Saa hii saa ngapi?
Ndio msanii mkubwa huyu. Si utakuwa unachelewa jukwaani wewe.
Saa hii saa ngapi?
Watu wamelipa kiingilio, wewe ndio unafika saa hizi. Unaona shati lako hili umelichana, tutajueje kama wewe unajifanya maskini lakini kumbe shati hili umelichana mwenyewe? Si ndio staili zenu vijana sasa tunaona babani huko wamechana chana nguo namna hii. Na nguo zinazo gharama kama nini kwenye maduka mle.
Naomba nimesikilize basi walimu.
Tukusikilize nini wakati umechelewa? Hebu lala hapo. Lala. Kaa vizuri.
Mtandike kwa nguvu.
Wewe.
Mtandike kwa nguvu.
Sema mwalimu.
Hebu uka hapo.
Sema mwalimu.
Mtandike kwa nguvu ili apate kuelewa kwamba anatakiwa azingatie shule.
Sema.
Muongeze, hebu lala, muongeze, muongeze.
Basi mimi naenda.
Sawa mwanangu, jitahidi hivyo hivyo uende kwa mguu. Babako kama unavyojua jana hakurudi na hakuacha hata shilingi 100 zaidi ya ile 1000 ambayo tulikopo nayo.
Usijali mama. Mimi nimeshazoea kutembea kwa mguu, nitatembea.
Sawa.
Ili mradi kuhakikisha ndoto zangu zinatimia. Ubaki salama mama.
Sawa mwanangu. Haya, nakutakia kila la heri eh?
Amina.
Haya.
Kama mwalimu.
Muongeze cha kuwahi shule. Wahi shule.
Maana mnawahi imeingia. Imeingia ya mwalimu.
Tulia.
Muongeze.
Imeingia ya mwalimu.
Piga magoti, piga magoti. Piga magoti. Sasa leo mimi nakupa onyo, leo mara ya mwisho nikikukamata tena umechelewa utajuta. Na ukamwambie director wako yule wa muziki yule BabaJoan kwamba akufundishe kuwahi, akufundishe kuzingatia sheria za shule. Vinginevyo hatuendi namna hii. Wasanii wakubwa hawafanyi namna hii. Unatakiwa uwahi. Utachelewa utawafanya watu wadai hela zao kwenye onyesho lako ukichelewa. Kimbia darasani.
Mwalimu ana kiburi hata
Kimbia darasani.
Mwalimu,
Naam.
mimi najua unanipambania sana niweze kutimiza ndoto zangu kupitia kipaji changu.
Ndio.
Lakini kwa hii hali ninayoiona sasa hivi, mimi naona basi. Basi mwalimu, kwa sababu kukosa mimi nauli na kuja hapa kwa kuchelewa. Angalia sasa leo nimechelewa kufika, walimu wamenipiga fimbo zaidi ya 20.
Nani amekupiga?
Ni mwalimu Magesa na Madam Asha wamenipiga fimbo zaidi ya 20. Alafu wameniambia nenda darasani, lakini mimi sana naogopa kwenda darasani. Mwalimu asije akanipiga tena.
Nilikuwa naomba unisaidie kwenda nipate nafasi ya kwenda darasani.
Lakini hii mbona saa 3 si umewahi tu? Wamekucheka. Okay. Patronize. Darasani nitakupeleka. Lakini hilo swala la kusema kwamba mi bora niache, naomba liishie hapo. Sikilize mdogo wangu. Katika kupambania ndoto za mtu wa aina yoyote, kuna changamoto lazima zitakufuata. Na changamoto ni pamoja na kukatishwa tamaa. Sijui unanielewa? Sasa ukikatishwa tamaa na watu wachache na wewe ukasikiliza maneno yao, ukaacha kupambania ndoto zako, hata Mungu atakupiga kofi. Kwa hiyo hilo swala la kusema kwa sababu wananichapa nachelewa shuleni, niache kupambania ndoto zangu za mziki, Patronize, unaweza ukajuta mara mbili ya unavyofikiria. Kwa hiyo toa ndoto za kusema kwamba utaacha kupambania mziki. Mimi nitakuwa nawe bega kwa bega. Sawa mwanangu? Wewe ni kama mwanangu, mdogo wangu, vyovyote vile. Twende nikupeleke darasani ili mwalimu asije akakuchapa pia. Pole. Twende darasani.
Kwa hiyo kuna kitenzi kikuu, kitenzi kisaidizi na kitenzi kishirikishi.
Madam, samahani.
Bila samani.
Nimeona nije naye kwa sababu unavyomjibugi waga anajisikia vibaya sana. Jana tena hajapata nauli ya kumleta shuleni, kwa hiyo kaja kwa mguu kachelewa. Nimekuja kumwombea msamaha ili ajumuike na wenzake wasome.
Aya, ingia darasani.
Okay madam. Kazi njema.
Aya, baadaye. Aya, tuachane na wewe tuendelee na masomo. Ehe, nimetoka sasa hivi kuelezea kuna aina ngapi ya vitenzi? Ehe, tuanze na wewe, kuna aina ngapi ya vitenzi?
Cha masagatiti, cha urafiki, afu utenzi.
Linanikera kweli, hebu lione. Hebu mwingine anayejua aniambie, tuachane na hili zezeta hili. Ehe, simama huko.
Vipo vitatu: kitenzi kikuu, kisaidizi na kishirikishi.
Vizuri sana, mmemsikia? Ndio. Kuna aina ngapi ya vitenzi? Vitatu. Cha kwanza? Kitenzi kikuu. Ehe. Kitenzi kisaidizi na kitenzi kishirikishi. Vizuri, mmepatia. Ila hili litaila limeshanitoa kwenye mudi. Tutaendelea baadaye.
Alo mkuu. Sasa nashindwa kuelewa nini kinaendelea hapa, kwa sababu baada ya kumzimisha yule mtoto tukiwa tunangoja masaa 8 yatimie ili tuweze kumbeba, alitokea mwalimu mmoja kukiwa na jeshi la wanafunzi limemzunguka, wakamfuata. Kilichoendelea baada hapo ni kwamba yule mwalimu alimgusa tu yule mtoto kwenye paji la uso, alafu yule mtoto akainuka. Na ghafla ikatokea bajaji ikamchukua yule mwanafunzi mpaka hospitali. Lakini sasa kinachonitatiza, yule mwalimu kwenye mwili wake ana nguvu gani ambayo inaweza kukinzana na nguvu yetu? Ana uwezo gani ambao unaweza ukapingana na uwezo wetu? Hicho ndo kinachoniumiza zaidi mkuu. Kwa hiyo nije Kilingeni? Basi sawa, nafika hapo baada ya muda. Mkuu, nimeshafika bwana. Mkuu, njoo, nimeshafika Kilingeni. Njoo bwana. Nimefika mkuu.
Kwa hiyo unataka kusema huyo mtu ana nguvu kutuzidi sisi kwenye himaya yetu?
Ndiyo mkuu. Hapana, ila aidha ana nguvu kuliko sisi au tuko sawa.
Anachokitafuta atakiona. Hawezi kucheza kwenye himaya yetu. Anatafuta kuwa msukule. Nakupa kazi moja. Hakikisha unaenda shuleni, maana ni mwalimu.
Unaenda kumpeleleza. Nenda kapeleleze hatua moja baada ya nyingine, kisha niletee taarifa kwa nini huyu mtu anaonekana kuwa na nguvu kidogo kama sisi. Sawa,
Nitafanya kama ulivyoagiza mkuu.
fanya hivyo.
Mna kipindi gani saizi? Chemistry. Saizi saa 6. Chemistry, eh? Mwalimu nani? Mwalimu Magesa. Kwa nini hayupo darasani?
Hatujui.
Nani anaweza kujua kwa nini hayupo darasani? Ehe, wewe.
Kiukweli mwalimu, katika darasa hili walimu wanakuja sana kwa kufundisha kwa kujisikia sana, yaani hawazingatii vipindi. Kwa hivyo sisi tukifundishwa tusipofundishwa ni sawa tu.
Wanafunzi, na nyie mnaridhika kipindi cha mwalimu kinapita hivi hivi? Hizo ni dalili za kukata tamaa. Hairuhusiwi mwanafunzi kukata tamaa, kwa sababu ndoto za mwanafunzi ni kufanya vizuri kwenye mitihani na baadaye aje kuwa na maisha mazuri, si ndio? Ndio. Sasa Monta na Montres wako wapi? Hebu njoeni, njoeni, njoeni huku mbele, njoeni. Njoeni. Mnakata tamaa. Wanafunzi, hawa watu mliowachagua wawe viongozi wenu darasani, si ndio? Ndio. Wewe Montres na wewe Monta, ni kwamba muweke slogan hapa darasani, tena muandike never give up. Maana yake hakuna kukata tamaa. Kikiwepo kipindi cha mwalimu fulani na ratiba inaelekea mwalimu fulani, popote alipo mfuate mwalimu kipindi chako darasani, sawa? Kwa kushirikiana mwalimu una tena akigoma mshikeni, hata kama ni wa kike shikeni sketi, kama ni wa kiume shika suruali, mwalimu twende ukatufundishe. Sijui umenielewa? Akikufokea mwalimu bora unipige, lakini twende ukatufundishe. Kuweni na ujasiri katika kutimiza malengo yenu, sawa? Wazazi si wamewatuma mje kusoma? Sasa kwa nini mnakuja kusoma afu vipindi vinapita bila nyie mnaruhusu tu walimu wakae tu from nowhere? Kwa nini? Kwa hiyo hii sumu nawamezesha hawa, na naombeni hiyo sumu iwaingie. Muwe na hasira na walimu ambao wanagoma kuingia kwenye vipindi vyenu. Lakini sasa nisikilizeni, lakini sasa hakikisheni mwalimu anapoingia kwenye kipindi chake, hakikisha unashika. Mimi ni mwalimu wa michezo, si unajua kwenye michezo kuna siku hata moja tumeacha kucheza? Tunachezaga. Na kesho ni kipindi cha michezo. Kila Ijumaa ni michezo, si ndivyo? Kwa hiyo michezo tunafanya. Mimi darasa langu naingia kila siku. Nitakuja kuomba kipindi. Nyie form 1 nitaomba kipindi form 3. Okay, mimi najua nimezoea form 4, nimepewa nani masomo mawili form 4. Kwa hiyo unakuta, kwa hiyo mimi nitaomba kipindi hapa, nitakuwa nakuja kuwafundisha. Sawa? Kakaeni, kuweni na hiyo sumu. Msikubali muda upite, kipindi cha mwalimu kipite. Tumeelewana? Haya, kakaeni. Nyie wanafunzi, never give up. Hebu mezeni kichwani, never give up. Kama una ndoto zako usikate tamaa, sawa? Ndio. Usikate tamaa. Mimi napita kila darasa. Kwa hiyo kila darasa nachukua majukumu ya mkuu wa shule, lakini sio mkuu wa shule, sawa? Kuweni na amani wanangu.
BabaJoan, wewe kama ndugu yangu, mimi nataka nikushauri. Unajua unaweza kuyatimba tukashindwa kukutoa huko shimoni ulikoingia. Umetoka kwenu, umekuja, umesoma, umeajiriwa na sasa umebahatika umepata kazi. Unataka kuonekana unataka kubeba mzigo wote wa dunia hii. Eti kunyanyua vipaji vya watoto. Sawa, watoto wana vipaji ni maandikio. Lakini wewe unabeba vipaji, wewe kuna kitu unakitafuta. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba unaweza kuwa unaona katika mawazo yako unataka kuwasaidia, lakini ukakuta matatizo yamekuelemea wewe. Na sisi tukashindwa namna ya kukusaidia, kukutoa kwenye hilo janga unataka kulitengeneza. Tutakukataa.
Ndio tutakataa, maana hatukuelewi. Umeletwa na serikali hapa kwa ajili ya kufundisha wanafunzi, lakini wewe unajifanya kielele eti unainua vipaji vya wanafunzi. Toka lini wewe?
Kweli mwalimu, fanya kazi zako hapa.
Utembee. Wewe unataka kuja kuinua vipaji hapo. Wewe umekuwa Madam Rita na Master J. Hawa watoto wana mambo yao. Ukiingia kwenye 18 umepata matatizo, sisi tutakukataa kweli. Tutakuwa kama hatukujui kwa sababu hao matatizo tutakuwa tunawafuata wenyewe. Hawa watoto wenyewe hawa mambo mengi. Watoto wa Kiswahili kabisa. Kwa hiyo kuwa makini na hilo. Ukikukataa tu na sisi sia. Usijifanye Madam Rita wala Master J.
Ni kweli mwalimu, wanachozungumza wote wako sahihi. Hebu epukana na watoto, achana nao. Watakuingiza kwenye matatizo.
Sawa. Mimi nimewaelewa walimu wenzangu. Sio kwamba mimi nawasaidia hawa watoto nikitegemea kwamba matatizo yanikumbe mimi. Sina malengo hayo. Lakini ninachokifanya binafsi yangu nakifanya kwa utukufu. Na imani ipo siku hawa watoto ninaowashika mikono watanikumbuka. Na kama hawatanikumbuka, basi Mwenyezi Mungu ambao anaona nafanya cha kumpendeza yeye atanikumbuka yeye. Kama mnaona nakosea, nisameheni sana, lakini mimi siwezi kuacha kuwasaidia hawa watoto. Kama huyu mtoto mwenye kipaji cha kuimbaimba huyu ana kitu kikubwa ndani yake na kinaonekana dhahiri, sio cha kutafuta. Na kama nikisema niache kumshika mkono na nimeshamwahidi mambo mengi ya kumshika mkono, nitakuwa nime give up. I never give up. Siwezi kuacha kuwasaidia watoto. Kama mtanisapoti nitashukuru, ila kama mtagoma kunisapoti potelea mbali. Na sasa hivi naenda kushughulikia, kuna mtoto alidondoka jana, nilimpeleka hospitali. Kwa hiyo muda huu mwalimu akimaliza kipindi chake darasani, mimi naenda hospitali kuangalia maendeleo ya huyo mtoto. Lakini maneno yenu yasinikatishe tamaa nikaacha kuwasimamia hawa watoto. Nilikuwa naomba hata mwalimu mmoja wa kunisapoti niende naye huko. Mwalimu, naomba nikuchague wewe unisindikize hospitali kuangalia maendeleo ya mtoto.
Kwani umempeleka hospitali gani?
Hospitali ya Zango.
Zango wako vizuri. Sawa, tutakwenda lakini twende tu kijanja kijanja pale.
Basi sawa.
Sawa sawa.
Mwalimu.
Naam.
Nadhani unafahamu nini namaanisha. Nakupenda. Nakupenda. Wapo wengi wanaonipenda na kunitamani, lakini nakupenda wewe. Naomba jibu zuri kwako. Au nifanye nini ili ujue kama nakupenda?
Mwalimu, ulituambia kwamba mwalimu akitoka darasani tuje tukute tukamwone mwenzetu hospitalini.
Okay. Mwalimu ameshatoka darasani eh? Na sasa saa ngapi kwani? Saa 8. Saa 8? Okay. Wenzenu wako wapi? Hebu kawaite wote mje hapa tuondoke.
Sawa.
Haya, mtanikuta hapa hapa, mtakuta na mwalimu kafika. Kwa hiyo nesi, kuna uwezekano wa kuondoka naye nyumbani?
Leo anaruhusiwa kwa sababu anaendelea vizuri toka jana, yuko vizuri, kwa hiyo anaruhusiwa. Na kama kuna vitu vingine inabidi nikutie daktari akuelezee kama kuna dawa za kuchukua.
Kwa hiyo ana uwezo wa kuongea kabisa?
Yuko vizuri.
Bakrisha. Bakrisha. Unajisikiaje mama?
Vizuri.
Utapona eh?
Pole kipenzi.
Anapona mwenzenu, sawa?
Anaendelea vizuri, kwa na amani.
Sawa, ngoja tuitie daktari.
Batishia. Mwalimu, kulingana na hali ya Batishia ilivyokuwa jana ilikuwa sio nzuri, lakini kulingana na ubobevu wa kitabibu tuliofanya tangu jana mpaka sasa hivi hali yake ni nzuri. Anaruhusiwa kwenda nyumbani isipokuwa kuna shida kidogo kwenye kumbukumbu zake. Kwa nilikuwa nafikiri kwamba ataenda nyumbani, atasitisha masomo almost wiki 4, akae nyumbani ili kurejesha zile kumbukumbu zake. Atakapokaa vizuri basi ataendelea na masomo yake. Lakini kabla hajaenda shuleni, tulikuwa tunamuomba apite hospitalini kwa ajili ya kujidhihirisha kumbukumbu zake kama zimekaa vizuri.
Lakini dokta, kuna uwezekano wote wa kuondoka naye nyumbani huyu binti?
Yeah, baada ya nusu saa au saa moja mbele ataruhusiwa, kwani tunataka kurudisha tunakamilisha taratibu za malipo na baadhi ya dawa ambazo ataondoka nazo ili kwa ajili ya kwenda kujisubirishia akiwa nyumbani.
Sawa sawa.
Wewe mwanamke wewe, ninachokiamua mimi mume wako, mwanangu nataka adili na shule tu. Sitaki musikie anajihusisha na masuala ya muziki.
Umenielewa mwanamke?
Nisikilize nikwambie. Mimi kama mama na yule ni mtoto wangu, nitahakikisha anatimiza ndoto zake. Sitosikiliza chochote ambacho unakiongea kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo naomba utuache mimi na mtoto wangu, tutajua jinsi ya kufanya.
Yule ni nani?
Bila wewe tutaweza tu.
Yule ni nani?
Mtoto wangu.
Yule kazala na nani?
Hata kama na wewe.
Na wewe umelala na nani?
Sijui.
Nimekwambia sema hivyo, sitaki kuingia mtu wewe.
Sasa mambo ya kupigana yanatoka wapi?
Nimekwambia mimi ndio baba wa familia. Hakuna kwingine kunibishia. Ndio kuwa wewe.
Baba, baba, unafanya nini baba?
Wewe mtu vipi? Haya yanayofanyika hapo wewe unayajua?
Kwa nini unampiga mama?
Yanakuhusu? Mama yako nani kaolewa na nani?
Hata kama, lakini baba kwa nini unampiga mama?
Mimi ni nani? Mimi nasema ndo nani?
Kuna kukosea nini?
Anajua alichokifanya.
Nipige mimi basi, nipige mimi baba, nipige mimi.
Wewe, weka pembeni wewe.
Mwache!
Mimi
Hebu mwache.
Mwache baba.
ndo baba wa familia.
Hebu mwache mtoto wangu.
Unachokana na fedha tunachokizungumza mimi. Sitaki kusikia habari za muziki, sitaki kusikia habari za nini.
Mwache!
Unaelewa?
Sasa mpige mama baba.
Nachotaka wewe ufanye nini? Usome. Habari za muziki mimi sitaki kusikia. Wangapi wamesoma?
Ndio kipaji changu, ndio kipaji changu baba.
Unajua maana ya kipaji? Kipaji maana yake nini?
Muache mtoto afanye analoliweza.
Hebu we
Muache.
mwanamke wewe. Wewe mwanamke utanipeleka jela.
Mnyamazie mwanangu.
Nimeshakwambia utafanyaje?
Mwache baba.
Utanipeleka jela wewe.
Baba.
Mwache baba yangu.
Wewe. Nimekwambia wewe. Sasa mimi naondoka zangu, wewe na mwanao mtajuana wenyewe, tutaelewana kuna kwenda msauni yenu.
Baba P. Sasa unaondokaje na unaona mtoto ametoka shule na chakula ndani hakuna na amerudi na njaa?
Ah, nyinyi kumbe mnanichamba huku mnanitegemea eh? Alafu mnatangaza amani huku mmeficha mapanga. Sasa sikilizeni. Hiyo hela ya kutumia hii, mtanunua mboga, maharage, sukari, unga, nikija jioni nikute chakula cha kutosha, tule familia na tushibe.
Sasa hii buku inatosha nini hii jamani?
Tangu asubuhi uliamka ushapata ngapi hizo? Hiyo inakutosha. Kwa hiyo tusisumbuane tena. Tutafanana baadaye. Kwaherini.
Sasa mama, hii 1000 inatosha nini? Na baba akasema akirudi hakuna chakula cha kutosha ndani.
Usijali mwanangu. Inatosha sana tu. Hii hela utakula na utakunywa. Nisubiri narudi sasa hivi. Sawa eh?
Sawa.
Mwanangu, najua umetoka shule na una njaa. Na nilikwambia ile 1000 inatosha sana sana sana. Nimekununulia hivi ule. Chukua.
Lakini mama, wewe tayari ushakula?
Mimi nimeshinda hapa nyumbani. Sijala bado. Ila wewe kwa sababu umerudi kutoka shule na umechoka, kula kwanza.
Hey, wendo nuru yangu kwenye giza unanionyesha mwanga, mama yangu. I love you mama, msiri wangu ndo wewe, kwangu mwema sana mama yangu. I love you mama. Sina cha kukulipa mwanao zaidi ya kukuombea mema, na mzigo ulotwishwa ukuachana nao, daima uliniombea mema mama. Kwa muda ulisubiri sana, matatizo yakabiri mama, japo kuna wengi walikutukana, ulipambana hukukata tamaa kwa ajili ya mama. I love mama, I love mama, I love you mama, I love you mama, I
Mama, mbona jioni yote hii unakaa nje ya nyumba? Mke wangu kakutukana tena?
Nyumba ya moto.
Nyumba ya moto.
Ya matatizo yenu ya wewe kuchelewa kutoka kazini, na yeye hataki kunielewa, anataka kuondoka.
Lakini mama, asubuhi kipindi naaga nilisahau koti akaniletea na akaniambia nakuomba uwahi. Lakini kuna mtoto alidondoka pale shuleni na mimi ndo nilikuwa namsimamia, nilimpeleka hospitali. Kwa hiyo nimeshindwa kutoka moja kwa moja shuleni nikarudi nyumbani kabla sijaenda kuangalia hali ya mtoto aliyoko hospitali huko. Lakini yupo ndani, hajaondoka.
Yupo ndani.